Kwa hiyo hiyo ni mifano kwamba ni lazima eneo hili la utoaji wa haki tuliimarishe tu. Kwa kutambua ukweli huo, ndio maana niliamua kutoa kipaumbele cha juu kwa mahakama. Mwanzoni kabisa, kama ulivyoeleza, nilipoanza kazi ya uongozi nilitembelea mahakama. Nilikuja hapa nazungumza na Jaji Mkuu Samatta na majaji waliokuwepo, sijui ni wangapi sasa hivi bado wapo. Msumi namuona yupo, Manento yupo, alikuwepo wakati ule. Kwa hiyo wapo bado, lakini wamestaafu. Na tumekaa tukakaa tukazungumza. Shabaha yangu ilikuwa ni kujifunza tu, hali ikoje, mafanikio gani yamepatikana katika mahakama, kuna changamoto zipi, na mambo gani wanamtaka rais mpya ayatekeleze. Niliweza kujua mafanikio na changamoto za mahakama. Nilitambua upungufu mkubwa uliokuwepo. Kwanza, nguvu kazi, majaji, mahakimu walikuwa kidogo, kwa walikuwa na mzigo mkubwa sana wa kesi. Kwa hiyo kulikuwa na mrundikano wa kesi. Kulikuwa na uhaba wa vitendea kazi, majengo ya mahakama hayatoshi. Mtu anatembea anatoka Kigoma kuja Tabora kufuata mahakama kuu, anatoka Sumbawanga anakuja Mbeya kuja kufuata mahakama kuu, anatoka kijiji kimoja anakwenda kata nyingine kwenda kufuata mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni miongoni mwa matatizo na vitendea kazi mbalimbali. Bajeti ilikuwa finyu sana, lakini pia masuala ya maslahi ya majaji, mahakimu na watumishi wengine wa mahakama nayo ilikuwa ni sehemu ya matatizo. Niliahidi kuyafanyia kazi, kwani changamoto hizo zinapunguza ufanisi wa kazi, zinapunguza morali ya ufanyaji kazi, mashauri yanachelewa kusikilizwa, kumalizwa na kumalizwa, lakini pia unaongeza ile dhana ya kuwepo tuhuma za rushwa katika mahakama. Wakati mwingine hakuna tu, kwa sababu kesi zimekuwa nyingi. Sasa bana, kila siku nikienda napewa tarehe tu. Hawakusikiliza tena leo. Tumepewa tarehe. Tumepewa tarehe. Napata faraja moyoni kwangu kwa leo tunapoagana tumepiga hatua kubwa katika kuzipatia ufumbuzi changamoto hizo. Ni kweli usiopingika kwa mahakama ilivyo leo sivyo ilivyokuwa mwaka 2005. Hali ni bora zaidi sasa, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu. Kwa upande wa upungufu wa nguvu kazi, kama ulivyosema katika hotuba yako wakati tunaingia madarakani, mahakama yetu ilikuwa na majaji wachache sana, majaji na mahakimu wachache sana ukilinganisha na mahitaji yaliyokuwepo. Umeeleza vizuri, majaji wa rufaa walikuwa 9, majaji wa mahakama kuu walikuwa 37. Kwa hiyo tukaanza safari ya kuongeza idadi hiyo. Na loti yetu kubwa ya kwanza tulianza na uteuzi wa majaji 20. Mahakama ilikuwa imeomba majaji 10. Lakini kaangalia katika bajeti ile kulikuwa na allocation ya majaji 10. Lakini wakati wanaleta maombi ilikuwa imeshapita miezi 6. Kwa ile mishahara ya miezi 6 ya kwanza haikutumika. Imebaki mishahara ya miezi 6 inayofuata. Nikamwambia sasa Jaji Samatta, Jaji Mkuu, tuchukue majaji 20, mishahara upo. Ule mshahara miezi 6 ya kwanza ambao haukutumika, ukiajiri 20 hapa kwa miezi 6 hii utakuwa umepata majaji 20. Itakapokuja bajeti wewe unaomba bajeti ya hawa ambao hukuwataka. Kwa that is how we came to the number ya 20. Ilikuwa kwa wazo langu. Nikamwambia maadamu mnaomba sasa, Mishahara ya miezi 6 haikutumika. Why not employ 20? Kwa hiyo tukachukua pale tukaanza kuongeza. Kwa hiyo pale tukaanza lot ile kubwa, na baada ya hapo ndio tumeendelea. Sasa tumefikia kwenye mahakama ya rufani 16 na mahakama kuu 85. Lakini pia kuwepo dhana swala la wanawake. Majaji walikuwa wanane tu. Walikuwa wanane tu. Kwa hiyo nikasema nikaweka ni principle tu, wakiniletea mapendekezo wanawake wakiwepo lazima niteue wanawake. Kwa hiyo nimechukua tu uamuzi wa makusudi tu kwamba tuongeze. Kwa hiyo through that process ndio tumeongeza idadi ya majaji wanawake kutoka 8 mpaka sasa wako ngapi? 40? Kwa hiyo bwana 41 sasa hivi. Kwa hiyo that's how we got the number. Na sasa hivi jana Jaji Munuo alikuwa ananiambia mbona safari ni kidogo? Nasema wameniletea kidogo tu. Nikamwambia tume ya mahakama safari imeniletea kidogo. Pengine tume ya mahakama nao muongeze majaji wanawake huko. Huo ni ushauri tu, siwezi kutoa amri kwa mahakama. Kwa at least tumekwenda hivyo na tumeongeza ile mpaka tumefikia kama alivyosema jaji mkuu sasa 41% ya majaji ni wanawake. Is a lot of progress. It's a lot of progress. A lot of progress. Maana wakati mwingine msipowateua, msipofanya uamuzi wa makusudi, watu wanaweza kuamini kwamba wanawake hawawezi. Hawawezi, hawatoshi. Pale mwanzoni tulipoanza watu wakasema mbona wanawake wako wengi sana kwenye mahakama? Nikamwambia lakini hata hivyo hawatoshi bado. Sasa nataka kuongeza zaidi. Akasema wache waongezeke tu. Kwa sababu nao ni sehemu ya jamii yetu, lazima wapate haki wanazostahili na fursa zinazostahili. Jitihada zetu hazikuishia hapo. Tuliajiri kama ulivyoeleza mahakimu wa kazi 677, sasa walikuwa 151. Na matokeo ya jitihada zetu hizi zote ni kwamba mzigo wa kazi kwa majaji na mahakimu sasa umeanza kupungua, maana mko wengi zaidi, mnagawa zile yale mashauri miongoni mwa watu wengi zaidi. Wakati ule mashauri ni hayo hayo na majaji wenyewe na mahakimu wanakuwa ni kidogo, na ndio maana progress imekuwa kubwa sana, kesi zinakuwa cleared kwa wingi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa kama ulivyoeleza, na pia watumishi wa kada nyingine za mahakama nao tumeongeza kutoka 4972 hadi 6052 mwaka huu. Na katika kipindi hiki pia ndipo ilipoanzishwa, ulibadilishwa muundo ukaboreshwa wa mahakama. Wameanzishwa wasaidizi wa sheria wa majaji, lakini pia tumetenganisha, tumeanzisha mtendaji mkuu wa mahakama na watendaji wake. Ila mtendaji mkuu wa mahakama ilikuwa ni sehemu ya reform ya mahakama ambayo ilikuwa imechelewa tekelezwa. Katika kipindi hiki tukasema basi wacha tuitekeleze hii judicial sector reform kwa kuintroduce hili jambo.